Yanga ambayo kwa mara ya kwanza imeweza kupoteza mchezo wake wa kwanza kwenye mechi za kirafiki ambazo zimeweza kuicheza baada ya kukubali kichapo cha mabao 2-0 mbele ya Polisi Tanzania katika uwanja wa Ushirika pale mkoani Kilimanjaro. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea ama ambavyo viliendelea kwenye mchezo huo, lakini kupitia hapo nitakufahamisha baadhi ya matukio muhimu na ripoti kutokea pale mkoani Kilimanjaro, ukiachilia mbali matokeo ambayo Young Africans imeweza kuyapata. Wao pia wameelekeza lawama kwenda kwa wachezaji ambao walicheza kwenye mchezo huo ama walianza kwenye mchezo huo wa kirafiki. Nikukaribishe tu kwenye ulimwengu wa kuweza kuzipata taarifa hizi, basi jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo alama ya kengele ukibonyeza itakuwa ni vizuri zaidi, ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Mimi hapa ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Ripoti kutokea Moshi, Kilimanjaro kuhusiana na kikosi cha Young Africans ambacho kiko pale kabla ya kuweza kuelekea jijini Arusha kwa ajili ya kwenda kukamilisha ratiba ya mchezo wa pili wa kimataifa ambao pia utakuwa wa kirafiki ambao watacheza dhidi ya AFC Leopards kutokea pale nchini Kenya. Sasa kabla ya kuelekea jijini Arusha, kikosi cha Polisi Tanzania kimeibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Young Africans katika mchezo wa kirafiki ambao ulichezwa katika uwanja wa Ushirika pale mkoani Kilimanjaro, nazungumzia Moshi. Yanga ambayo imeweza kupoteza ama iliweza kupoteza mchezo huo ikiwa ni sehemu ya maandalizi yao kuelekea mechi ya michuano ya ligi ya mabingwa dhidi ya Township Rollers huko nchini Botswana ambao utapigwa tarehe 23 ama kati ya tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 mwaka huu wa 2019. Mabao ya Polisi yaliwekwa kimiani na Marcel Kaheza ambaye alicheka na nyavu mnako dakika ya 6 tu ya mchezo kwa njia ya penalti baada ya Young Africans kuweza kufanya makosa kwenye eneo la nazungumzia eneo la boksi ama kwenye eneo la hatari, ndipo ambapo Polisi Tanzania waliweza kujipatia bao lao la kwanza kwenye mchezo huo, na bao hilo ambalo liweza kudumu mpaka dakika 45 ambazo ziliweza kumalizika, Polisi Tanzania wakiwa mbele kwa bao 1-0 dhidi ya Young Africans. Kama kawaida, kipindi cha pili kilivyoanza ama kilivyorejea, waliweza kurejea kwa kasi tena, ambapo Polisi walizidi kuweza kulisakama lango la Young Africans, na dakika ya 74 ya mchezo Dritan Chimbi akaiandikia bao la pili na bao la ushindi Polisi Tanzania, mpaka filimbi ya mwisho ya mwamuzi inapulizwa kwenye viwanja vya Ushirika pale Moshi, Kilimanjaro. Young Africans ilikuwa imekubali kichapo cha mabao 2-0 kwenye mchezo huo wa kirafiki. Sasa Young Africans wanasema kwamba waliweza kupanga kikosi ambacho kilikuwa ni kikosi cha pili ama kikosi B, lakini kama unavyofahamu hata hiyo kikosi gani, kwa sababu tunachofahamu ama kinachojulikana ni kwamba timu inayocheza ni inaitwaje, kama ni kikosi B lakini timu hiyo inaitwa Young Africans. Basi tunasema kwamba kikosi cha Yanga kimepokea kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo huo ambao uliweza kushuhudiwa baadhi ya nyota ambao wamerejea kwenye kikosi hicho cha Kevin cha kwanza ni pamoja na Kevin Patrick Yondani ambaye amecheza mchezo wake wa kwanza kabisa kwenye michezo ambayo timu hiyo imeweza kuicheza, ukiachilia baada ya masuala yake kuweza kumalizika na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo Kevin Yondani alikuwa ni mchezaji ambaye amecheza mchezo wake kwa mara ya kwanza toka Ligi Kuu Tanzania Bara iliweza kumalizika kwa msimu 2018 2019. Je, inatoa taswira gani ama una maoni gani juu ya matokeo ambayo Young Africans imeweza kuyapata? Na hii ni kuelekea kwenye mchezo dhidi ya AFC Leopards ambao wataocheza siku ya Jumapili katika dimba pale la Sheikh Amri Abeid Kaluta pale jijini Arusha, kwenye mchezo huo ambao utakuwa wa aina yake. Je, matokeo haya yanaonyesha ama yanatoa picha gani kuelekea kwenye michezo pia mingine ya kimataifa ama mchezo wa marudiano wa kimataifa dhidi ya Township Rollers ya pale nchini Botswana? Je, watapata ushindi ama matokeo ya ushindi watayapata? Mimi sifahamu. Dakika 90 ndizo huwa zinazungumza ukweli. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia? Yaandike, alafu nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe, alafu bonyeze tu alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweka taarifa zetu kupitia Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nakutakia wakati ulio mwema.